Ulimaji wa mwani tunalima baharini na unatumia vifaa vifuatavyo kama kamba, mitalimbo, wenyewe viatu vya baharini ambavyo kwa kuogopa vidudu vidudu vya baharini hivyo. Pamoja kamba zile zinakuwa na taitai na nyundo, ndio vitu vinavyovitumia. Na jinsi tunavyolima, tunatumia mtalimbo kwa ajili ya kugongea jiwe chini ili mti ule upate kupita ambao wa kupandia kamba ile ya mwani. Tunagonga huku na huku. Hasa ile kamba ile tunanyoosha kwenye mti huu, tunafunga, tunaenda kufungia huku. Alafu taitai zinakuwepo kwa kati. Ndio tunapoweka, tunapopachika mwani ili unabembea. Na mwani unakuwa kwa baada ya miezi mitatu. Ndio mwani ushakuwa tayari kuvunwa na kwenda kufanya mambo mengine. Kwa kazi za baharini hazina masaa. Yaani sisi tunaendana na maji jinsi yanavyotoka na kujaa. Kwa hiyo mengine inawezekana saa 12 maji yanatoka. Kwa hiyo na sisi saa 12 ile ile tunakuja kuendana na maji jinsi yanavyotoka. Yakitoka saa 4 basi tunakuja saa 4. Kwa hiyo hatuna muda maalum kusema leo tunaenda saa 4, kesho tunaenda saa 4, hapana.
Mfano kama huku kwetu kuna maji, nani, hatuna majangwa, tuna mawe kwenye mawe kama vile ndio unaenda mule ya polini kwenye mawe unakata, ndio inahimili kwa sababu inakuwa migumu mizito. Unaweza ukapanda, kwa mfano kama hapa nimepanda, nimevuna, nimepanda kwa miti ile ile, lakini nikichukua ya mlima ya kwenye jangwa haichelewi kuoza na kuvunjika vunjika. Mashamba tununui, tunajikatia wenyewe, na kama mtu mwingine unakuta amekata sehemu karibu sehemu karibu 7 au 8, ndio tunaombana tu, kusema kweli hatuuziane.